السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد lisani bijahi khairil anam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu wapenda Waislamu, tumekuja hapa, lengo na madhumuni ni kukumbushana, sio kuelimishana na kutembeleana kama Waislamu. Ile at-tazawur ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameitaja ya kwamba Waislamu wawe wanatembeleana, tukitarajia kwamba tutataka tujifananishe na hiyo sifa hata kama hatutoifikia kikamilifu. Fatashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, wenye kusema katika hikma kwamba jifananishe na wema hata kama hamtokuwa mfano wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kule kujifananisha na wema ndiyo kufaulu. Na sisi sote Waislamu tutarajia kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi miongoni mwa kufaulu ni kujipamba na yale mazuri ambayo kwamba Uislamu umetuamrisha sisi kujipamba nayo. Tuko ndani ya kumi la mwisho, Ramadhani imekwenda mbio. Ghafla tulikuwa moja, leo tuko 20 na hivi ndivyo umri wa mwanadamu unavyokatika. Namna unavyoiona Ramadhani inavyokwenda ndiyo namna mwanadamu afaa aone umri wake unavyokwenda. Daqatul qalbi qailatun lilmar'i innal hayata daqaiqun wa thawani. Ile migongo ya moyo ambayo kwamba yagonga huwa yamwambia mwanadamu ya kwamba uhai wako na maisha yako ni dakika tu na sekunde, zikiisha hazicheleweshwi wala hazitangulizwi, pale zitakapoishia wala haziangalii uko mahali gani. Ni kama vile token ya stima labda kwa mfano, lakini walillahi almathalul a'la. Ile token ya stima ukiiweka, ukishafika kwenye units zile za kupiga blink ya red, siku zikiisha haziangalii umeweka nyama frijini kwamba zizuie nyama isioze, wala haziangalii kwamba watumia stima kupikia kwamba isikate chakula kiive, yao yakata kwa kuwa stima imeisha ile units zake. Na hivi ndivyo maisha ya mwanadamu inavyokatika kwa haraka upesi. Ile siku ya maisha huwa hayakungoji. Yalla yalla, basi uwe katika sala au katika jambo jema. Je, waliyadhu billahi katika jambo ovu, ya kumalizikie maisha katika jambo ambalo kwamba halistahiki. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa misingi ya imani, ukisoma iman na watoto wadogo labda wanajua, ukiuliza kam arkanul iman, watakwambia arkanul imani sita tu. Nguzo ama misingi ya imani ni sita. Ikatajwa pale antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kuamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume, kuamini vitabu. Miongoni mwa yenye kuthibitisha imani au yenye kuweka misingi ya imani mtu kuiamini siku ya Kiyama. Yani tukae sisi na tujue kwamba kuna siku tutaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ikituambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, muiogope ile siku ambayo kwamba mtaregeshwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun, ni siku ambayo kwamba kila nafsi italipwa kile ilichokiendea mbio na isidhulumiwe. Kuiamini siku hii ndiyo uhakika wa mwanadamu na ndiyo usawa, kwa sababu Qur'ani ilipokuja kumzungumza aliyeikadhibisha siku ya Kiyama, Qur'ani ilisema ni yule ambaye kwamba haifanyi kazi siku hiyo. Araaita alladhi yukadhibu bid-din.
Memuona yule ambaye kwamba ameikadhibisha siku ya Kiyama? Aliyeikadhibisha si yule aliyesema kwamba no life after death, hakuna maisha baada ya kufa, ama akasema hakuna maisha ya akhira, sio huyo. Qur'ani yasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ambaye kwamba hana shughuli wala hana habari na yatima, huyo ndio amekadhibisha Kiyama, hata kama yuswali swala tano, lakini amekadhibisha Kiyama kwa sababu hana habari na mayatima. Mateso ambayo kwamba wanayapitia yeye hana habari nayo, unyonge ambayo kwamba wanawapitia mayatima yeye hana habari nao. Na Mtume alisema, na wachelea wanyonge wawili kuja kudhulumika, aliyatimu walmar'a. Nachelea sana siku za mbeleni kuja kudhulumika wanyonge wawili, yatima na mwanamke. Na ndiyo sasa yatima atadhulumika na mwanamke pia naye hapewi haki zake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuiamini siku ya Kiyama ni katika misingi ya imani, na Kiyama kina mambo mengi, na sisi sote hapa twataka tufaulu na yale ambayo kwamba yako ndani ya siku ya Kiyama. Ikiwa ni zile kero tusizipate, ikiwa ni zile shida zitukalie mbali, ikiwa ni kuingia peponi tuingie, ikiwa ni moto tuepushiwe. Kila mmoja kati yetu yuwatamani mazuri kuyapata katika hili siku, lakini nani ambaye kwamba yuyaendea mazuri hayo katika dunia yake? La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha, hakuna nyumba mtu ataiishi baada ya kufa kwake, illa allati kana qabla mautin yabniha, isipokuwa ile ambayo kwamba ilikuwa yuijenga kabla ya kuondoka. Akijenga kwa mema ama nyumba yake, basi taba maskanuha, mahali pake patakuwa pazuri. Na akijenga kwa shari, khaba baniha, mwenye kuijenga pia ameenda patupu. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba ina mengi, ni siku ambayo kwamba mpenzi atamkimbia mpenzi wake, ni siku ambayo kwamba baba atamkimbia mwanawe, siku ambayo kwamba mke atamkimbia mumewe, siku ambayo mume atamkimbia mkewe. Kila mmoja atakuwa na shughuli yake, wala hataki kujishughulisha na shughuli ya mwingine, wala hataki yeye mwenyewe kujiingiza katika shughuli ya mwingine. Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja atakuwa ana jambo la mshughulisha, wala hataki mwingine aliingilie jambo lake, wala yeye kuingia kwenye jambo la mwenzake. Basi miongoni mwa mambo ya siku ya Kiyama, na ndilo ambalo kwamba ningependa tulizungumze ndugu zangu, siku ya Kiyama tuambiwa yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe na ni siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeusi. Yauma tabyaddu wujuhun, siku ambayo kwamba nyuso zitang'ara, wataswaddu wujuh, na nyuso nyingine ziingiwe na kiza. Siku mzito, siku ina kero kwa wale ambao kwamba watajiandalia kero, lakini ni siku njema kwa wale ambao kwamba watajiandalia mema. Mtume akasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu aina saba Mola atawafunika kwenye kivuli chake. Akawataja watu wengi sana, al-imam, imamu al-adil, imamu mwadilifu, akawataja wengi mpaka akasema rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na misikiti. Rajulun anfaqa biyamini hatta la ta'lama shimaluhu, mtu aliotoa kwa kuliani kushotoni kusijue. Rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu, mtu alolia machozi yake yakamumujika lakini peke yake. Rajulani tahabba fillahi wa tafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakaatana kwa ajili ya Mola. Hawa wote wamejiandalia mema wakati wako duniani, ndio waje waipate kile kivuli cha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi miongoni mwa ambayo kwamba yatakuwa siku ya Kiyama ni siku hizi nyuso kung'ara, na ni siku ambazo kwamba nyuso nyingine zitaingiwa na kiza. Mwenyezi Mungu atukinge na nyuso mbaya sampuli hii, na atupe hizi nyuso za kung'ara siku hiyo. Nimependa kuzungumza haya kwa sababu aweza mtu duniani asiwe ni mzuri wa sura, damima alwajh, mtu akawa sura yake stone face, akiteka bora anyamaze, manake akiteka na kulia sawa sawa, sura yake ikawa yatisha. Lakini mtu huyo huyo akawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana thamani kubwa sana.
Tuambiwe siku ya Kiyama, yu'ta birajulin samin, ataletwa mtu siku ya Kiyama mnene sana. La ya'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, mbele ya Mwenyezi Mungu hayuko sawa na bawa la mbu. Yani ule unene wake aliokuwa nao mbele ya Mwenyezi Mungu haulingani na uzito wa bawa la mbu. Yani kana kwamba Uislamu watueleza wako watu ulimwenguni wataonekana ni wazuri sana, ima wawe ni wazuri wa sura, ni wazuri wa mili, ni wazuri wa rangi zao, lakini ikawa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ule uzuri wao hauwafai kitu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Hadithi yatuambia kwamba Mwenyezi Mungu haangalii mili yetu wala haangalii sura zetu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu yuangalia nyoyo zenu na yuangalia na amali zenu, nani mmemtendea. Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu haziangalii sura, Mwenyezi Mungu haangalii mili, Mwenyezi Mungu hata kabila pia haziangalii. Mtume alisema mwenye kujisifu na ukabila, mimi ni kabila fulani, innaha muntina. Huko kujisifu na ukabila na urangi ni uvundo. Watu wasikae kujisifu mimi ni kabila fulani, mimi ni ukoo fulani. La, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule mchaji Mungu wenu zaidi. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, haya makabila na haya mataifa tumewekwa tujuane. Aliyekuwa ana petroli ajuane na ambaye kwamba ana dhahabu, washirikiane wafanye biashara. Alokuwa ana almasi amtafute mwenye biashara nyingine, washirikiane kwenye biashara. Lakini si kwamba mwenye dhahabu amdharau ambaye kwamba hana madini yoyote katika nchi yake, au mwenye mafuta amuone ambaye kwamba hakupewa kitu na rasilimali amdharau. La, hii yote ni Mwenyezi Mungu ameweka, lakini litaarafu, tupate kujuana sisi. Alokuwa juu amtambue aloko chini, na aloko chini amtambue aloko juu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbele ya Mola utukufu ni takwa peke yake, zaidi ya hiyo hakuna utukufu mwingine. Ndugu zangu Waislamu, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe na siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeusi. Aya hii tukisoma kwa ukamilifu, fa amma alladhina swaddat, kuendelea na aya, Mwenyezi Mungu asema wale ambao kwamba nyuso zao zitakuwa nyeusi. Akafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya kuwa na iman. Fadhuqu al'adhab bima kuntum takfurun, hawa wataambiwa iondeni adhabu kwa yale mlokuwa mkiyakufuru, kwa sababu nyuso leo zinakiza, na hichi kiza mlichokipata siku hii ni kwa sababu ya uovu wa amali zenu mlizokuwa nazo duniani. Kwa hiyo kwa kuwa mlikuwa na amali mbovu mpaka amali ile ikaja ikaharibu nyuso zenu, leo ionjeni adhabu kwa kule kukufuru yale tuliyowaletea duniani. Wale watu wa motoni watakapoingia motoni wataulizwa, qala lahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, wale walinzi wa moto watawauliza, kwani nyinyi hawakujieni wenye kukuhofisha na hii adhabu? Watakiri waseme qalu bala qad jaana nadhir, tumejiliwa na wakofisha, lakini fakadhabna, tukakadhibisha sisi. Kwa hiyo kule kukadhibisha kwao na kukufuru kwao, nyuso zitageuka ziwe nyeusi, kisha wataambiwa ondeni adhabu kwa kule kukufuru yale tuliyowaletea. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, ama wale ambao kwamba sasa nyuso zao zitakuwa ni nyeupe, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, hao watakuwa katika rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa katika rahma hizo daima dawam. Allahumma ij'alna minhum. Wa yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu asema na siku ya Kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, utawaona wale ambao kwamba wamemkadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wujuhuhum muswadda, nyuso zao zina weusi, zina kiza. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, hivi katika moto wa jahannam sio mashukio yenye kufanya kibri? Manake miongoni mwa yale ambayo kwamba yatamfanya mwanadamu uso wake uingiwa na kiza ni kujipamba na kibri. Walkibriyau sifatun li rabbina, kile kibri ni sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al'azamatu ridai walkibru izari faman naza'ani ihdahuma alqaituhu fi an-nar, au kama qala fi al-hadith. Mwenyezi Mungu asema kwamba kibri mimi ni vazi langu na ukubwa ndiyo cheo changu. Mwenye kunivua hivi vyeo na akajipamba navyo yeye nitamtia motoni.
Walkibru min batri alhaqi wa ghamti nnas, kibri ni kuikimbia haki na kuwadharau watu. Ukaijua kabisa haki ni hini, lakini ukaikataa kwa sababu aloisema wewe humtaki, na ukajua kabisa haki inayosema ni huyu, lakini kwa kuwa aliyosema sina habari naye, mimi siitaki haki hiyo. Na mara nyingine ukajua huyu asema batil, lakini kwa kuwa ni wetu tutaiunga batili yake. Ndio Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wardah alipokuwa amekaa akasema, jamani, kuanzia sasa mahari yasipite kiasi fulani. Akaweka kiwango maalumu cha mahari. Mmoja katika wanawake akanyanyua mkono mwisho huko kwenye safu, akamwambia ittaqillaha fina ya amira almu'minin, muogope Mwenyezi Mungu kwetu. Walokuwa kando akamwambia, ya ewe kija kazi wa Mwenyezi Mungu, mbona mwambie Amir al-Mu'minin neno hilo? Usimwambie. Saidina Umar akasema, la da'aha taquluha, muache huyo mwanamke alisema hilo neno. La khaira fikum illa lam taquluha, nyinyi mwenye kuongozwa hamna khairi msipowaambia viongozi wenu ittaqullah. Wala khaira fina illa lam naqbalha, wala sisi viongozi hatuna khairi tusipokubali kilima cha ittaqullah. Lazima tuambiwe ittaqullah. Endelea. Yule mwanamke akamwambia, hivi watukosesha kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametupa? Sisi Mungu ametupa, kwa nini utunyime? Kamba kivipi? Asema hujazisoma aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Hebu niambie ma maana alqintar, nini maana ya qintar? Saidina Umar amwambia almalu alwafir, ni mali nyingi sana. Mwambia Mwenyezi Mungu ashatupa, mbona utunyime utuambie mahari lazima iwe kiasi fulani? Hapo hapo Saidina Umar akasema, amesema ukweli mwanamke, na mimi nimesema uongo. Aliikubali ile haki pale kwa pale. Kiongozi gani atakayeambiwa haki na akaikubali? Basi ili wewe uwe katika watakao ondolewa weusi siku ya kiyama katika nyuso, ni ujipambe na kuikubali haki, ujiondoshe kwenye kibri. Ukijitia katika kibri, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hao, alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, katika moto kuna makazi haswa ya wenye kufanya kibri. Hiyo siku hiyo ambayo kwamba yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Huu weusi na weupe ndugu zangu ni alama. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikanwa haswa wale watu waovu kwa alama zao. Ukiwaona wajua hili jitu jiovu hili, huyu mkafiri huyu, huyu bwana haswali, hana nuru ya swala katika uso wake. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, watatwaliwa kwa tosi zao na miguu yao, watupwe katika moto wa Jahannam. Mola atukinge na adhabu hii. Yu'rafu almujrimuna bisimahum. Kuna watu ndugu zangu wamefanya maovu mpaka yale maovu yameupakapaka uso wao. Yaani ukimuona hivi umeona ujambazi, ukimuona umeona uzinifu, ukimuona umeona uwizi. Hata lau pengine mko kwenye kikao kisha mtu aje, bwana hii senti nitagawanya, mkaulizwa tumpe nani, kisha akaashiriwa yeye kwamba huyu msimpe, na labda hamjuani wala hamjatambuana, lakini kwa ule uso wake wajua kabisa huyu akishapewa atatukimbia huyu, sipewe. Na kuna nyuso zile alama zao ukiziangalia wajua huu ni uso wa mtu mwema. Ndio yule mmoja akasema, wa illam ta'tika aya, hata kama aya hazikukujilia kwamba Mtume Muhammad ni mtume, kana mandharuhu yatika bil khabari, ule uso wake tu ulikuwa ukupa habari kwamba huu si uso wa mtu muongo. Walid ibn Utba alipotoka kwenda kumtukana mtume na kumwekea mahali na kumwekea masharti, ikiwa wataka mali tutakupa wewe mfalme kabisa, ikiwa wataka cheo tutakufanya ndio bwana wetu, ikiwa wataka wanawake tutakutafutia tukupe, ikiwa wataka uongozi itakuwa hatukati jambo ila wewe tu ndo useme, sema wataka nini. Mtume alimsomea Qur'an, kisha akamwambia, law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr wallahi ma taraktu, sitoliacha hata waniwekee jua kuliani na mwezi kushotoni ili niache, sitoacha, hatta yudhhira Allahu al-haqqa au ahlika duna, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoidhihirisha haki au niangamie mimi kabla haki kudhihiri. Utba aliposomewa hizi aya, ule uso aliorudi nao kwa Makureishi walimwangalia, Abu Lahab yasema qad saharahu Muhammad, Muhammad ashamroga huyo. Laqad raja'a biwajhin ghairi alladhi intalaqa bihi, ule uso aliorejea nao sio aliondoka nao hapa. Vipi bwana, kunani? Mwambia jamani, mwateni Muhammad, anaoyazungumza si maneno ya mtu wa kawaida. Ule uso wake laisa biwajhin kadhab, si uso wa mtu mrongo. Maana nyuso za watu warongo, yu'rafu almujrimuna bisimahum, watu waovu wajulikana kwa zile alama zao. Kimwangalia tu wajua huyu yeye na swala alfajiri ni yatima kwake na mfinyu, haipatikani alfajiri hata kwa namna gani. Abu Hanifa alipokuwa miaka 30 alipita mahali akawasikia vijana wanasema, mwamjua huyu? Watu watumjua huyu ni Abu Hanifa, tangu abalighe hajawahi kukosa alfajiri. Yale maneno na ile sifa ambayo kwamba amepewa Abu Hanifa kuanzia siku ile, asema sikukosa alfajiri ili tu nisiwe mrongo kwa maneno wanaosema watu. Mpaka kufa kwangu sikukosa alfajiri. Nini natunga? Nisiwe mrongo kwa maneno wanaosema watu. Leo sisi twasifiwa na sifa, twasikia raha zile sifa, lakini hatuwezi kudhithibitisha katika maisha yetu. Mwanachuoni yule wala hasomi wala hatalibu. Watu wa kusifu mwanachuoni, huna kazi yote ufanyayo. Yule bwana mtu mwema, hatoi sadaka, hatoi zaka. Kuna mmoja mwanachuoni aliitwa kwa jina la Asam, au aliitwa A'ma, aliitwa Asam, kiziwi. Hii sifa ya uziwi huyu bwana tuambiwa alikaa nao miaka 15. Sababu ya kukaa na huu uziwi na si kiziwi, alikuwa na duka huyu mwanachuoni. Siku yuauza dukani kwake kukaja mwanamke. Yule mwanamke wakati yuwapanda zile stairs akatokwa na upepo, ile sauti kasikika. Yule mwanamke akaona haya kwamba nimefika hapa kwa huyu bwana mwanachuoni. Tupige mfano labda Ustadh Ramadhani duka. Mwenyezi Mungu atupe maduka maustadh. Mzazi ankuja akateleza, Ustadh amenisikia hii aibu yangu. Sasa huyu mama amekuja, amenisikia hii aibu iliyonitoka. Yule mwanachuoni pale pale alijifanya nkiziwi. Akifika azungumza naye amfanya kwa ishara kwamba mimi sisikii. Yule mwanamke huwa akapiga alhamdulillah kwamba kumbe ninatokwa na hii hali, lakini huyu bwana hakunisikia. Sasa yule bwana aliact vile ili kutunga ile aibu yake, na alikaa na ile hali ya kujifanya nkiziwi mpaka yule mwanamke alipokufa. Tuambiwa ni kiasi cha si chini ya miaka 10. Alikaa na ile hali ili tule mwanamke asikae akasema kumbe juzi aliact hasikii, kumbe yasikia, alinisikia ile hali. Alikaa mpaka ile siku mwanamke alipokufa ndo sasa akawa yasikia, ili tu kumtungia ile aibu kwamba mimi sikuisikia, pamoja na kwamba alisikia ile aibu. Basi yu'rafu almujrimuna bisimahum, waovu ndugu zangu wajulikana kwa alama zao. Kiwaona wajua hawa ni waovu. Duniani utawatambua, na siku ya kiyama yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ni siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe na nyingine zitakuwa nyeusi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume alayhi salatu wasalam, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi kuingia peponi. Qala, Mtume asema, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atasema, turiduna shay'an azidu alaykum, mwataka kitu niwaongezee? Fayaquluna, wale watasema, jambo la kwanza ambalo kwamba watu wa peponi watafurahia nalo na kumtajia Mwenyezi Mungu, watamwambia alam tubayyid wujuhana, Mwenyezi Mungu hatutaki ziada, tayari nyuso zetu ushazing'arisha. Manake nkana kwamba kila mmoja kati yetu yuwatafuta nyuso ziwe za ng'ara. Ndio utaona wanawake weusi hawautaki weusi, utafuta vipodozi nyuso ziwe nyeupe. Basi yare ule weupe waliokuwa nao kwenye nyuso uwe ni weupe mpaka kwenye tabia zao. Cha ajabu ni kwamba wale wanaojiblichi sana ndio wanaoatwa sana, kwa sababu ni weupe tu wa usoni, lakini tabia zao mbovu, wanaume washindwa kuwavumilia. Alam tubayyidhu wujuhana, Mwenyezi Mungu nyuso zetu ushazing'arisha wewe. Alam tudkhilna aljanna, Mwenyezi Mungu si umetuingiza peponi. Watunajina minan nar, umetuokoa na moto. Wataje yale ambayo kama Mwenyezi Mungu amewafanyia kwamba umetufanyia hili na hili na hili, tutaki ziada. Qala fayakshifu alhijab, Mwenyezi Mungu hapo atafungua pazia.
ile ambayo kwamba ameiweka baina yake yeye na watu wa peponi. Tuambiwa fama u'tu, watu wa peponi hawajapewapo shay'an ahabba ilayhim, kitu ambacho kwamba chapendekeza zaidi kwa wao, minan nadhari ila rabbihim azza wa jalla, kuliko kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna atakayemuona Mwenyezi Mungu ila ni wale ambao kwamba nyuso zao zitang'ara siku hiyo. Lakini kwa wale ambao kwamba nyuso zao zitaingia kiza, hawataipata rahma ya kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja atamani kumuona Mwenyezi Mungu na ile jalala aliyokuwa nayo na utukufu ambayo Sayyidina Musa aliiomba amuone Mwenyezi Mungu. Rabbi arini anzur ilaik, Mwenyezi Mungu nataka kuone mimi. Mwambia lan tarani walakin anzur ila aljabal, hutoniona lakini angalia pale jabalini. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likitulia ile jabali mahali pake utaniona mimi. Falamma tajalla rabbuhu ila aljabal, Mwenyezi Mungu alipoteremsha ule utukufu wake, si yeye mwenyewe, ja'alahu dakkaan wa kharra Musa sa'iqa, jabali lilivunjika vunjika, halikuweza kuhimili ule utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Musa kuona vile akazimia. Aliponyanyuka akamtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi starehe ambayo kwamba watu wa peponi waliona ya kwanza, alimwambia alam tubayyidhu wujuhana, ya Rabbi, nyuso zetu umezing'arisha hizi, twataka nini cha ziada? Ziada waliopewa Mwenyezi Mungu alijifungua ile hijabu aliyoiweka kati yao, wakamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa kwamba hakuna starehe nzuri zaidi ya peponi zaidi ya kukaa na kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qila, kumesemwa kwamba katika Qur'an, fa yaumul qiyama, siku ya kiyama, tabyaddu wujuhu ahli taa. Kumesemwa ya kwamba ulama wanasema siku ya kiyama wale watu wenye taa nyuso zao zitakuwa nyeupe, wal iman, na wale watu wa iman, wataswaddu wujuhu ahli al-kufr, na wale watu wenye kufru nyuso zao zitaingia kiza, wal isyan, na wale wenye maasiya. Yaqulu Abu al-Abbas, asema Ibn Abbas asema inna lilhasanati lanuran, hakika haya mema huwa yana nuru. Haya mema tufanyayo sisi, sala, zaka, sadaqa, wema, kuwa mpole, kila jema ambalo kwamba walijua ni jema, basi mema hayo, Saidina Abbas asema inna lilhasanati lanura, haya mema huwa yana nuru fil qalbi, nuru yake huwa iko moyoni, wa dhiyaan fil wajhi, na inamwangaza katika uso, wa sa'atan fil rizqi, na ina ukundufu katika rizqi, wa quwwatan fil badan, ina nguvu katika kiwiliwili, wa mahabbatan fi qulubil khalqi, na mema yana mahaba katika viumbe. Wa inna lisayiati, na hakika haya maovu haya, la sawadan fil wajhi, lina uovu una weusi katika nyoyo, wa dhulmatan fil qalbi, na unakiza katika moyo, wa wahanan fil badan, una unyonge katika kiwiliwili, wa naqsan fil rizqi, na una upungufu katika rizqi, wa bughdhan fi qulubil khalqi, na unakutukiwa na viumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukamuona mtu yuwapendwa na hajajenga barabara, hajajenga skuli, hajatimba kisima, hajafanya yale mema ambayo kwamba labda watu watayatambua ni mema. Leo wanasiasa wakitaka tuwaone ni wema, watakuja watatimbia kisima, kisha kitaandikwa funded by mtu fulani. Au akitaka tuone wema wake atatujengea skuli, pesa sio yake, pesa CDF, atajenga pale, kisha ataandika hii ni skuli ya mtu fulani, jina lake libakie. Au atakuja atukusanye, atupe unga mfuko mmoja wa ngano na unga mfuko mmoja wa sima, twampa kura akaibe miaka 5 kwa unga mfuko mmoja wa sima na unga mfuko mmoja wa ngano, ambao hutokula wiki, labda siku moja pengine wewe na familia yako, sima ya futari ama ya daku, na ule unga utapikwa futari, mahamri na chapati, ushakwisha. Wampa kazi kule, aingia bungeni, yuwakaa miaka 5, yuwagura bakarani, nyali, yudaishi kwa kununua kwa 100 alokupa na kiasi fulani cha chakula ambacho hutomalizia hata siku mbili siku tatu. Na kuna watu ndugu zangu, hajanunulia hapo mtu unga, hajachimba kisima, hajakuja akawajengea skuli labda au madrasa akasema jamani niwekeni jina langu, lakini nyinyi wenyewe zile nyoyo zenu zasema huyu tumpende.
Ukaingia mahali hujulikani mgeni, lakini yale mahaba ambayo kwamba watu wakudhihirishia, mpaka shangaa, haya mahaba haya nimewafanyia nini hawa watu jamani? Kumbe hakuna ulichokifanya. Inna lilhasana, yale mema unayomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alqa fi qulubil ibadi mahabba, Mwenyezi Mungu akatia mahaba katika nyoyo za waja, kwa sababu umefanya mema na umetengeza alaka, yale mafungamano yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala yakawa ni mafungamano mazuri. Mwenyezi Mungu akatengeneza mafungamano yako kati yako wewe na viumbe. Waman takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajimi. Al-Imam al-Busiri yasema, na yule ambaye kwamba nusra yake iko kwa Mtume alayhi salatu wassalam, hata akipatikana na wale simba kwenye vichaka vyake, simba wenyewe hunyamaa wakaondoka. Sahaba maarufu alipotumwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ndiani akipita amuona simba mke na wale watoto wake, na hakuna simba mkali kama simba alozaa, ni mkali kupindukia. Akifika amuona simba, alimwambia maneno, nimetumwa na Mtume katika haja yake, ikiwa wataka hicho alichomtuma Mtume nimpelekee, ni uniate niende. Ikiwa hutaki haja ya Mtume itumikiwe, basi nishambulie. Yule simba kujua kwamba sahaba antumwa na Mtume, aliingia zake vichakani, akaenda zake, akamwata sahaba apite. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu hutia uoga kwa viumbe, kwa sababu umetengeneza mafungamano mazuri kati yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam Abu al-Yazid al-Bastami. Abu al-Yazid al-Bastami asema katika zile siri za watu wema ambao kwamba wametengeneza mafungamano yao na Mola Subhanahu wa Ta'ala vizuri, asema adna maqamati al-arif billah, yale makamu madogo sana ya yule alomjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ametengeneza mafungamano yake na Mwenyezi Mungu, makamu yake, yani daraja yake ile chache kabisa, ayasira ala alma, ni kufikia daraja ya kutembea juu ya maji, wayatira fil hawa, aruke katika anga, wa a'laha, na juu zaidi, an yamurra ala darain, ni apite katika hizi nyumba mbili, min ghairi an yaltafita ila shay'in siwa Allah ta'ala, apite katika hizi nyumba mbili, lakini kinachomsumbua yeye iwe ni Mwenyezi Mungu, afikiria kwa Mola, asiangalie zile zakharifu dunia, mapambo ya dunia, afikiria kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yakizungumzwa haya, labda mtu aruke angani, atembee kwenye maji, sasa uwanga huu la. Wal awliyau dhu karamati rutab, kuna mawali ambao kwamba wana karama. Mtu wa kawaida akifanya jambo lisilokuwa la kawaida tutasema hizi ni karama. Mtume akifanya jambo lisilokuwa la kawaida tutasema huu ni miujiza. Na mawali wako kila asri, asri miaka 60 tuambiwa lazima kuwe na wali, na kila miaka 100 kuna qutb. Qutb ni mtu ambaye kwamba ana daraja zaidi ya wali. Kwa hiyo kila asri miaka 60 huwa lazima kuna wali ndani yake, na kila miaka 100 ndani yake kuna qutb. Basi wale ambao kwamba wametengeneza mafungamano yao na wakawa na mema, mema yale yatawatengeza nyuso zao, yatawatengezea maisha yao, yatatia mahaba katika viumbe bila ya wao kusema nipendeni, wenyewe watampenda. Ndio wale madada wawili maarufu, yule Muqawqas alipopelekea barua ya Uislamu, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, silimu utasalimika, Mwenyezi Mungu atakupa ujira wako mara mbili. Muqawqas alipoletewa barua akaisoma na akaingia kwenye Uislamu, alipeana zawadi. Alipeana daktari, akamwambia huyu daktari mpelekeni Muhammad. Akapeana jariyatain, Maria Qibtiyya na dadake Sirin, na akapeana ndoo ya asali, mpelekeni Muhammad. Njiani kabla hawajafika kwa Mtume, hawa madada wawili wakaslimu, Maria Qibtiyya na dadake. Maria Qibtiyya alikuwa ndio milkul yamini ya bwana Mtume alomzalia mtoto wake Ibrahim. Wakasilimu katikati ya ndia kabla hawajafika kwa Mtume. Walipofika Mtume akauliza, ni kipi kilichowasilimisha kabla hamjaniona? Hawa madada wawili walisema, hawa uliowaleta kwetu, tabia tulizoziona kwao na heshima waliotupa njiani, tulisema lazima anayewafundisha hawa atakuwa ni mtu mkweli.
Tukasilimu bila kuja kukuona, kwa sababu ile heshima waliotupa hawa watu waliowatuma imezidi heshima ambayo kwamba tuwapewa majumbani kwetu na ndugu zetu. Hebu niambie ndugu yangu Muislamu, tuulizane sisi sote ni vijana mustadhi na wanaotusikiliza. Umeenda zako town, uambie msichana ampotea, lakini kwao sio Bamburi Vesco. Si uenda Bamburi wewe, enda Bamburi. Sasa huyu ingia naye garini, fare hii hapa tawalipia, tuktuk. Mfikishe Bamburi Vesco. Akifika hapo anamtoa kwao atapatikana. Na ni msichana mzuri. Basi tukasema huyu lazima atakuwa ni mtume anayewafundisha hawa. Wakaslimu dada wawili. Basi inna lilhasana, mema ndugu zangu, la dhiyaan fil qalbi wa dhiyaan fil wajhi, inamwangaza moyoni, inamwangaza katika nyuso. Haya ni maneno ya Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wardaha. Mwenyezi Mungu asema fa yawmaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo hakuna mtu ataulizwa madhambi. Maanake alama zitasema tu kwamba huyu ni mwema, huyu ni muovu. Ile aya nyuma ukirejelea katika tulivyoeleza. Qila, kumesemwa ya kwamba inna Allaha qad ja'ala li ahli alkhairi wash-sharri yawm alqiyamati alamatin, Mwenyezi Mungu amejalia watu wa kheri na watu wa shari kila mmoja atakuwa na alama siku ya Kiyama, yu'rafuna biha, watajulikana kwa hizo alama zao. Siku ya Kiyama atatambulikana huyu ni mwema kwa alama yake, atajulikana huyu ni muovu kwa alama yake. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye ile aya tuliyotangulia, yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal aqdam yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku nyuso zitang'ara na nyingine kuwa na kiza. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhun yawmaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Kuna nyuso zitakuwa na mng'aro siku ya Kiyama zikimwangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuna nyuso zitakuwa na kiza, zitafanyiwa vituko ambavyo kwamba vitavunja uti wa migongo yao. Hii ni hali ya siku ya Kiyama kulingana na watu kila mmoja namna atakavyotokeza siku ya Kiyama. Qala al-Imam Ahmad ibn Taymiyyah, al-Imam Ahmad ibn Taymiyyah asema katika maneno yake, wa hadha al-hasan, katika aya yasema innal abrara la fi na'im 'ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim, hao wema utawajua kwenye nyuso zao, nadhratan na'im, maonekano ya starehe, maonekano mazuri yataonekana kwa watu wema. Ibn Taymiyyah katika haya asema wa hadha al-hasan, huu uzuri ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yuzungumza, wal jamal, na huu uzuri alladhi yakunu anil a'mali salihah, utakuwa kwa zile amali mzuri, fil qalbi, katika moyo, yasri ila alwajhi, uzuri wa amali hizo na mema hayo, wema wake utatambaa mpaka kwenye uso, mtu ataonekana huyu ni mwema kwa utendaji wa mazuri yake katika dunia yake. Wa hadha alqubhu washin, na huu uovu na mtu kuingiwa na madoadoa siku ya Kiyama ikawa uso wake si mzuri, alladhi yakunu anil a'mali alfasida, ambao kwamba utakuwa kwa amali mbovu, fil qalbi, katika moyo, yasri ila alwajhi, uovu ule utatambaa mpaka kwenye uso, mtu ataonekana huyu ni muovu kwa uso wake siku ya Kiyama. Yauma tara almu'minina walmu'minat, siku ambayo kwamba utawaona wale waumini wa kiume na waumini wa kike, yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao iko mbeleni zao, iko mbeleni zao na kuliani kwao. Bushrakumul yawm, bishara njema iko kwenu leo. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, muna pepo mabustani yanayopita mbele zake mito, khalidina fiha, mtakaa milele ndani ya mabustani hayo, kwa ule wema wa amali na ule ung'araji wa nyuso zao siku hiyo. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hatamtweza mtume na wale walioamini pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao iko mbeleni mwao na kuliani kwao. Yaquluna, wakisema, rabbana atmim lana nurana waghfir lana rabbana, e Mola wenu, Mola wetu, tutimizie nuru yetu na utusamehe makosa yetu.
Siku hiyo ndugu zangu, yatakayotufaa na kuyapata mema kama haya ni hapa duniani, huu umri tulioko nao, kuweza kuzing'arisha nyuso zetu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuziingiza kiza nyuso zetu mbele yake ni hapa duniani, kile ambacho kwamba tutakiendea mbio. Yapi ambayo kwamba yaleta nuru na yapi ambayo kwamba yafanya nyuso zetu zikang'ara na nyuso zetu labda zikaingia na kiza? Mtume atuambia katika hadithi, wassalatu nurun, sala hii ni nuru, wasadaqatu burhanun, na sadaqa ile ni hoja, wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Ukiitaka nuru jipambe na sala, ukitaka hoja jipambe na kutoa sadaqa, ukitaka mwangaza siku ya kiyama jipambe na kuwa na subra. Inna ummati ya'tuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu'i faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Mtume asema ummati wangu siku ya kiyama watakuja waking'ara mikono yao na nyuso zao. Nini kinachowang'arisha? Min athari alwudu, zile athari za kutawadha kwao wakienda kuswali. Kule kutawadha kwao kutawapa nuru siku ya kiyama. Basi faman istata'a minkum an yutila ghurrata, yoyote ambaye kwamba aweza kutawadha na akarefusha sehemu aliyowekewa. Umeambiwa utawadhe mpaka hapo ukafikisha mbele, umeambiwa utawadhe mpaka kwenye macho ya miguu, utawadha mpaka kwenye muundi, falyaf'al, na afanye, manake hilo litampa nuru siku ya kiyama, akitembea katika sirat kalbarqi alkhatif, kama ule umeme unaometuka, atapita haraka upesi, kwa sababu ya nuru atakayokuwa nayo kwenye uso wake na mikononi mwake. Swala ndugu zangu, namalizia kwa aya mbili nikisema ya kwamba walladhina kasabu sayiat, na wale ambao kwamba wamechuma maovu, jazaa'u sayyi'atin bimithliha, malipo ni maovu mfano wale maovu waliokwenda kuyafanya. Watarhaquhum dhilla, na utawavaa wao unyonge. Ma lahum min Allahi min asim, hawana wao kutoka Mwenyezi Mungu mwenye kuwaokoa. Kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudlima, kana kwamba zile nyuso zao zimefunikwa na kipande cha usiku wa kiza. Kwa kule kutuma maasia na maovu, ile siku ya kiyama wakija kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, zile nyuso zao zenyewe zitakuwa zimefunikwa na kiza, kana kwamba ankatiwa kipande cha usiku akaekewa usoni mwake. Kwa sababu ya maovu waliokuwa akiyatuma hapa duniani, malipo yake yuenda kuyapata hayo siku ya kiyama. Kinyume chake, kwenye sura nyingine tuambiwa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Kuna nyuso zitakuwa na vumbi haswa kwa sababu ya maovu ambayo kwamba wameenda kuyafanya. Hao ndio makafiri waovu. Basi wujuhun yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe na siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeusi. Ndugu zangu, weupe wa siku hiyo itategemea na yale ambayo kwamba twayafanya katika hii dunia yetu na katika maisha yetu. Na weusi ambao kwamba utatufunika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atukinge na weusi huo, ni kwa yale maovu ambayo kwamba tutayatuma katika dunia yetu. Kwa hiyo kila mmoja amewekewa khiari yake, ima uso wake au ng'arishe siku ya Kiyama kwa mema atakayoyatuma, au uso wake au uingize kiza kwa maovu atakayoyatuma. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tushamwekea ndia mbili, khiari ni yake mwanadamu, ima ashike ndia ya sawa au ashike ndia ya jongo. Lakini una khiari, ushapewa nguvu, umepewa akili. Inna Allaha lamma khalaqa almalaika, Mwenyezi Mungu alipoumba malaika, ja'ala lahumul aqla biduni shahwa, Mwenyezi Mungu aliwafanya akawatia akili, hawana matamanio malaika. Walamma khalaqa albahaim, Mwenyezi Mungu alipoumba wanyama, ja'ala lahumul shahwa biduni aql, Mwenyezi Mungu aliwafanya wanyama wana matamanio tu, hawana akili. Ndio utamwona mbuzi atampanda mbuzi mwenzake mbele za watu, wala haya hana. Jogoo atamfukuza kuku wale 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 chini ya meza hapa hapa. Manake wamepewa tu matamanio, hawana akili, hawajui huyu ni mama, huyu ni mjomba, hawana hiyo kwao. Lakini walamma khalaqa Allahu albashar, Mwenyezi Mungu alipoumba hawa viumbe, ja'ala lahumul aqla washahwa, Mwenyezi Mungu aliwatanganyia vyote, akawapa akili na akawapa na matamanio.
Tuambiwa faman ghalabahu aqluhu, yule ambaye kwamba itamshinda akili yake akaitumia vizuri, faqad tashabbaha bil malaika, huyo anajifananisha na malaika. Waman ghalabathu shahwatuhu, na yule ambaye kwamba matamanio yatamshinda, faqad tashabbaha bil bahaim, huyo anajifananisha na wanyama. Sasa angalia wewe mwenyewe uko wapi? Je, utaitumia akili yako ikupeleke mahali pema au utafuata matamanio yako ya kupeleke mahali paovu? Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mwerevu ni yule ambaye kwamba ameihesabu nafsi yake na akayatenda yale ambayo kwamba yatamnufaisha baada ya kifo. Wal ajiz, na yule aliyoshindwa, man atba'a nafsahu hawahu, ni yule ambaye kwamba ataifuatishia nafsi yake matamanio yake. Watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani kwa Mwenyezi Mungu tamaa mzuri mzuri, mimi nitaingia peponi, mimi nitakwenda pata starehe. Huna swala, huna funga, huna lolote, lakini tatamanna ala Allahi al-amani, watamani mazuri kwa Mwenyezi Mungu bila ya matendo. Takuwaje ndugu zangu? Basi kuna vituko siku ya kiyama ni vingi sana. Sikutaka nije nizungumze yani zile ahwalu yaumil qiyama, labda muhadhara ungekuwa ni mrefu zaidi. Vituko vya siku ya kiyama, moja tu la siku hiyo, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe na kuna wengine nyuso zao zitakuwa nyeusi. Ili sisi nyuso zetu zing'are siku ya kiyama ni hii swala ambayo kwamba leo tuidharau sisi Waislamu. Tumeidharau swala. Ikiwa mwenye kuadhini atasema salatu khairun minan naum, swala ni bora ndugu zangu kuliko usingizi. Wewe ukavuta shiti lako ukajifunika vizuri, maana yake nini? An-naumu khairun minas sala, usingizi bora bwana kuliko, usitudanganye bwana. Hata kama hutosema, lakini lisanul hali yako yaonesha kwamba kwako usingizi ni bora kuliko swala, maana yake ndio ukavuta shiti lako vizuri ukalala. Lakini lao ungetambua kwamba swala ni bora kuliko usingizi, ungelitupa shiti na ukaenda msikitini ukaenda ukatekeleza ibada ya sala. Leo sisi twaweza tukawalalisha watoto kuchelewa kwa ajili ya homework za shule. Ushafanya homework yako? Fanya homework. Na ukamtunga mtu babu kupale, ushika kiboko, nataka awe dokta huyu mwanangu, awe engineer. Fanya homework. Mimi sipotezi pesa yangu bwana. Nakupeleka shule ya maana, fanya homework. Lakini baba huyo huyo huna uwezo wa kushika kiboko kumwambia we alfajiri msikitini. Lakini waweza ukamweka mtoto ili asiende, mtoto wako siku ya graduation awe mzuri, ukifika waambie mzazi huyu bana, mtoto wake yuje msafi shule, mtoto huyu afanya hivi, ukapata sifa mzuri mzuri. Huzihitaji hizo sifa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulikuwa ni baba ulokamilika na ukawatendea wema watoto wako kwa kuamsha salatu alfajri, waipate nuru siku ya Kiyama, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku nyuso zitang'ara na nyingine zingie na kiza. Ndugu zangu, bila ya kurefusha mbele ya Ustadh Ramadhani, ikiwa kuna lolote tumekosea ustadhi, uturekebishe mbele yako, msikitini kwako, mahali pako. Tumekuja angalau kuja kutembelea ndugu zetu Waislamu na kuja kuzungumza mawili matatu. Yawezekana kwa maneno kuna marekebisho tumbi mzima, labda kule kurekebisha ni muhadhara mwingine mpaka saa 12:30. Na katika ajabu ya Ramadhani ni kwamba eka darasa wakati utakao, lakini si magharibi. Wakati utakao eka darasa, kieka alfajiri utapata watu wawili, kieka aldhuhuri utapata watu, alasiri utapata watu, lakini eka magharibi utakuwa wewe labda na mwenye kufunga msikiti au na mwenye kugawanya tende. Basi ikiwa tuzungumza ya haki ustadhi, tuombe Mungu, na ikiwa tumekosea kosea pia tuombe Mungu, yote mawili. Ikiwa ni haki tuombe Mungu atuthibitishe katika haki, na ikiwa tumekosea pia tuombe Mungu tusikosee tena tunakokwenda mbeleni, sababu ndio kazi ambayo kwamba labda tuifanya japo kwa uchache, lakini ndio kazi tuifanyayo. Basi tukikosea hapo tuombe Mungu tusiende kukosea mbele. Hapa na Ramadhan na huko kuna Al-Husayn. Al-Husayn minna, Husaini wetu, sio? Basi nyote wawili dua zenu muhimu kwetu, mtuombe Mwenyezi Mungu tupate thabati katika hii kazi, tuondokewe na uvivu katika hii kazi, na tuwe na ikhlasi katika hii kazi. Maanake tumeingia kwenye hii kazi na ujana nao pia tuko nao. Sasa ujana wavuta na kazi tuitaka. Sasa Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuzuia ujana tuweze kuifanya kazi yake kwa dua zenu ndani ya nyumba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya ibada ya saum. Inna lisaimi da'watan, Mwenyezi Mungu Mtume asema yule mwenye kufunga ana ombi ambalo kwamba la turad, haliregeshwi, kiomba tu amesikizwa. Basi kwa saumu zenu walimu, na kwa ndani ya msikiti wenu mnaopeleka, na kwa ndani ya takwa zenu na ikhlasu zenu, mtuombe Mwenyezi Mungu Tupate taufiki katika hii kazi na katika kila hatua ambayo kwamba tuipige katika hii kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.